Kwa heshima ya gavana wa Trans Nzoia County, Mheshimiwa Natembeya, nende wananchi watukufu wa Mulembe Nation, hamjambo wote. Mucho nyino, hamjambo wote. Hamjafurahi kwa sababu hatujapata umoja ama namna gani? Si tumefurahi? Njaa iko mingi? Mutakula leo. Msikuwe na wasiwasi hata kidogo. Kwa hivyo mimi ni Daktari Slyvester Anami, mwana wenyu khurula Kakamega, Ikolomani. Na mimi nimesimama hapa kwa sababu I support fully mwelekeo wa kiongozi wetu, governor wa Trans Nzoia Natembeya, na mambo ambayo Mzee Kivati amesema hapa. Hamwezi nipigia makofi? But jambo la pili, Gen Z walituambia it is time for action and not time for talking. Nataka kama ni leo tuamue, are we going to use our numerical strengths to deliver presidency in 2027? Jambo lingine, mmesikia sisi ni wengi, lakini wale ambao namba zao ziko huko chini ndio wanapata presidency. Ni kwa sababu ikifika wakati wa election wanarudi nyuma, wanasema sisi ni wa hii jamii. Kwa nini sisi watu wa Mulembe Nation hatuwezi kurudi nyuma tuseme sisi pia we want to be tribal? Kwa nini? Lazima tukae pamoja, tuseme sisi ni watu wa Mulembe na tufanye nini? Tuweke kura zetu katika kikapu moja. Lakini hapa lazima pia leo mtuambie hiyo kikapu ni gani, kwa sababu kura kama tutaweka kwa kikapu, ikiwe hapa, hawa watu wote wa Mulembe Nation wamesema wataweka kura kwa kikapu moja. Na mwisho kabisa, the professionals of the Mulembe Nation Agenda will have their second socio-economic summit in Vihiga County. And therefore, hawa viongozi wetu wote na wananchi watukufu na wale wa rejareja na biashara ndogo ndogo, tutawaalika ili tukuje Vihiga tukiendelea kuleta watu wetu wote pamoja. Kwa hayo, asanteni.